Taarifa ya tukio lilitokea jana maeneo ya Marangu la jengo moja ambalo limeanguka. Jengo lile lilianguka mida ya saa 3 na saa 4 usiku, na katika kuanguka kwake kulisababisha vifo vya watu watatu, kwanza jana ile ile pale, lakini pia tulikuwa na majeruhi tisa, na katika majeruhi hao tisa, majeruhi nane tuliweza kuwakimbiza pale katika kituo chetu cha afya cha Marangu hospitali pale, na mmoja kutokana na hali yake ilibidi kupewa referral ya kupelekwa KCMC. Na katika lile jengo pale kulikuwa na watu ambao ni wafanyakazi walikuwa wako 30. Kwa hiyo 16 walisalimika, wao waliweza kuwa salama kabisa, na mmoja ambaye alikuwa hali yake ni mbaya alifariki pia usiku ule ule. Kwa jumla tukawa tuna maiti nne. Na leo asubuhi tuliamkia tena pale wakati tunaendelea na juhudi za kuendelea kuangalia kama kuna watu wengine ambao walosalia, tukapata mwili mwingine mmoja. Kwa jumla tukawa tuna maiti tano, na mpaka hivi tunavyoendelea kuzungumza vijana wetu wako pale, askari wa jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na wananchi wako pale wanaendelea kufukua ili kuhakikisha kwamba tunaondoka pale, lakini tukiwa mazingira pale tumeacha salama, hakuna mtu yoyote ambaye tutakuwa tumemwacha katika mazingira yale. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo iliyotokea, lakini pia tunashukuru sana jeshi letu la polisi na zimamoto kwa sababu tangu jana lilipotokea tukio hili usiku tumeshirikiana kwa pamoja mpaka dakika hii ya asubuhi tunavyozungumza, lakini pia wananchi wa maeneo yale ya Marangu, viongozi wote wa ngazi za vijiji, vitongoji na kata tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaokoa wale wenzetu wengine. Hiyo ndiyo taarifa ambayo tuko nayo mpaka sasa, lakini kama serikali tutaunda timu ya kuchunguza sababu kubwa ambayo iliyopelekea jengo lile kuanguka ambapo na kupelekea vifo vya hao wenzetu watano ambao wamepoteza maisha. Lakini rai yangu ambayo nataka niitoe kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro, pale tunapokuwa tunataka kufanya ujenzi wa aina yoyote, ni lazima kwanza tuzingatie sheria za ujenzi ambazo zinazotaka. Kwanza lazima tupate vibali, lakini lazima tukagulie lile eneo likaguliwe, lionekane kwamba je, ni eneo ambalo linafaa kujenga ghorofa au hapana. Yaani sio kila ardhi inaweza ikastahimili ujenzi wa ghorofa. Kwa hili ningependa sana kulitoa kama wito kwa wananchi wetu wote wa mkoa wa Kilimanjaro kuzingatia taratibu za ujenzi ili kuepukana na vifo ambavyo visivyokuwa na msingi ambavyo vinapoteza nguvu kazi ya taifa, lakini pia vinaleta athari katika jamii yetu, kwa sababu wale waliopoteza maisha ni nguvu kazi ya taifa, walikuwa wanategemewa na familia zao.
Mheshimiwa DC, labda tungependa kufahamu hadi hivi sasa kwa taarifa za awali, nini kimesababisha kuporomoka kwa ghorofa hilo? Je, ni sababu za kijiografia ama ni uzembe wa kibinadamu?
Na ndio maana nimesema uchunguzi utafanyika ili kubaini chanzo hasa cha kuanguka kwa jengo hili.
Mheshimiwa samahani, pengine sijakupata vizuri, ni jengo la kibiashara kama hoteli ama ni la familia?
Hapana, ilikuwa ni nyumba ya makazi. Walikuwa ni wafanyakazi, kwa maana ya vibarua.
Kwa kifupi ni kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maana kaimu mkoa wa Kilimanjaro kwa sasa Bwana Abbas Kayanda, ni kwamba mara tu baada ya kupokea taarifa kwamba huko Marangu Mashariki kuna jengo la ghorofa limedondoka ambalo liko ghorofa ya pili ambayo alikuwa anaweka zege limeanguka na watu wamefikia pale. Mara moja kama jeshi la polisi tunapokuwa tunapokea, kwa sababu jukumu letu ni kulinda maisha ya raia na mali zao, tulihakikisha eneo lile kwanza linakuwa salama na tunajulisha vyombo vingine ambavyo vinashughulika na mambo hayo. Kwanza tulihakikisha kwamba tunawajulisha madaktari, tulipiga simu hospitali ya Mawenzi. Tunashukuru sana madaktari wa hospitali ya Mawenzi, tulishirikiana nao sana usiku mzima ule, lakini pia jeshi la uokozi, jeshi la zimamoto na uokozi nao pia tulikuwa nao pale. Tunawashukuru pia Marangu Hospital kwa sababu nao pia ndipo miili ilikuwa inapelekwa na wale wagonjwa kwa ajili ya kupata huduma ya awali, na tulihakikisha kwamba eneo lile kusitokee hali ya uhalifu kwa maana ya wizi mwingine wote. Kwa hiyo shughuli hii pale inaendelea, lakini kama alivyokwisha kusema chanzo chake ni baada ya kwa sababu mmiliki ambaye anaitwa Adam hayupo na inasemekana ni mkandarasi yuko Dar es Salaam, naye tunamhitaji tuendelee kumhoji kwa sababu sisi pia tuna jalada la uchunguzi ambao tunaendelea nao. Tumeandika maelezo ya vibarua mbalimbali ambayo alikuwa anafanya pale, lakini ingawaje hawapo, ili tuweze kujua nani foreman.
Ni nani ambaye alikuwa anahusika na ujenzi? Je, taratibu zilifuatwa? Lakini kujua chanzo ni baada ya ile tume ambayo ita involve wataalamu watatoa majibu yaliyo sahihi. Lakini nichukue nafasi hii pia kama kusisitiza kupitia aliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwamba ujenzi wote lazima ufuate taratibu. Ufuate taratibu kwa sababu maisha ya wananchi yanahitaji. Wale waliokufa walikuwa na familia na wana tegemezi. Sasa unapowapeleka sehemu ambayo maandalizi sio mazuri, kweli sheria itachukua nafasi baada ya kuonekana uzembe huko pia. Kwa sababu ni uchunguzi unaendelea, tuache baadaye kutatolewa taarifa na vyombo ambavyo vinajukumu hilo la kuchunguza chanzo cha hii sababu ya hiyo jengo.
Kwa kamanda, mpaka sasa hivi majeruhi ni wangapi? Na
Mpaka sasa hivi usiku wa jana tulitoa maiti tatu, lakini mwingine alikuwa analalamika nasikia baridi, majira ya usiku akawa amefariki, akawa 4. Nikawa nimeenda pale na kamati ya ulinzi na usalama, tukaendelea na uokozi, tukatoa mwili mwingine wa 5. Mtu mwingine ambaye hali yake ni mbaya amehamishiwa KCMC, ndio tunaendelea kufuatilia hali inayobaki. Kwa hiyo pale Marangu wako 8 na KCMC yuko mmoja. Wale wengine ambao walibaki hawakuwa na jeraha. Kwa hiyo tunaendelea, nimeenda pale hospitali Marangu, tunaongea nao, wanaendelea vizuri, madaktari wanaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba afya zao zinarudi kwenye hali ya kawaida. Jinsia ya kiume alikuwa anafanya kibarua pale. Waliofariki ni wa kiume na majeruhi ni wa kiume. Hatujapokea taarifa kwa sababu wanaendelea kufukua, lakini bahati nzuri wale watu tulipata orodha walikuwa ni 30. Kwa hiyo wale wawili ambao tulikuwa tunaendelea kutafuta ambao tuwapati, mmoja wapo ni mtoto wa mwenyekiti wa kitongoji pale. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kumtambua, lakini maiti nyingine bado haijatambulika. Kwa hiyo tunaomba wananchi waende wajitokeze, waende pale Marangu kwa ajili ya kuweza kutambua ndugu zao, lakini walio wengi ni ambao wamesha kutambulika.